Kwanza kwa kawaida polisi kwa mujibu wa sheria ni walinzi wa raia na mali zao, na wakati wote wanatakiwa watumie mamlaka yao kuhakikisha tu amani na kuwepo katika jamii.
Okay.
Sasa kwenye tukio hili la leo ambalo polisi wameonekana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari wakipambana na wafuasi wa Chadema waliokuwa na uelekeo wa kuelekea mahakamani, ni jambo ambalo linaashiria kabisa kwamba polisi hawakutumia weledi pale, kwa sababu kwanza kwenda mahakamani kufuatilia mienendo ya kesi, hasa kesi za jinai, ni jambo ambalo ni haki ya kila Mtanzania anayetaka kufanya hivyo, isipokuwa tu afanye hivyo pasipo kuvunja sheria za nchi na kuhatarisha maisha ya watu wengine. Sasa katika mazingira yale polisi wanaonekana kabisa kuwashambulia wana Chadema waliokuwa wanaenda mahakamani. Na kama ilikuwa kuna haja ya kuimarisha ulinzi, kuimarisha ulinzi sio kwenda kupiga watu au kushambulia watu ambao wanaelekea kutimiza haki zao za kikatiba. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, kilichofanyika pale ni kinyume kabisa na sheria na ni utovu wa maadili ya kipolisi, kwa sababu polisi nao wanaongozwa kwa mujibu wa sheria na wana maadili yao, sio kila mtu anaweza kawa polisi. Kwa hiyo wanapotoka nje ya yale maadili ambayo yapo kwa mujibu wa sheria, wanakuwa ni wahalifu kama walivyo wahalifu wengine.
The Bantu, the Bantu.